Wakati maandalizi ya uchaguzi mdogo wa Novemba tarehe 27 yanaendelea nchini, kampeni za kisiasa zimepamba moto hasa katika eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, ambapo viongozi wa ODM wanasaka kura kwa ajili ya mgombea wao Harrison Kombe. Mwandishi wetu Rose Kaguku ana maelezo zaidi kuhusu taarifa hii, tazama.
Zikiwa zimesalia wiki chache kabla ya uchaguzi mdogo, viongozi wa ODM kaunti ya Kilifi wameimarisha kampeni kumuunga mkono mgombea wao wa ubunge wa Magarini Harrison Kombe. Kombe anakabiliana na upinzani mkali kutoka kwa wagombea kadhaa ikiwemo mwaniaji wa chama cha DCP Stanley Kenga, kila upande ukiwa na azma ya kuvuta hisia za wapiga kura wa Magarini kabla ya uchaguzi wa Novemba 27.
Fanyeni vyote, lakini mniregeshe pale, na mimi kwa ushirika na rais moja kwa moja tutahakikisha hiyo barabara pia inaendelea.
Kampeni ya ODM iliyoongozwa na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro, mbunge wa Kaloleni Paul Katana na mwakilishi wadi ya Adu Samson Zia kutoka chama cha Pamoja African Alliance ilitembelea vijiji vya Matolani, Hawewanje na Bombi, maeneo ya wakulima na wafugaji.
Huyu tunakubaliana? Ni Kombe si Kombe? Wacha nione kwa mikono, Kombe, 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 Kombe. Tuonyeshe wale wakora ambao wamepangwa waje watuibie hapa, tuambie kwamba huku kuna wenyewe, kuna wenyewe.
Wanahimiza wapiga kura kumpigia Kombe kura tena ili aweze kukamilisha miradi ya maendeleo aliyoanzisha kabla ya kutoka madarakani.
Huyu Harry Kombe amedhulumiwa na kudhulumiwa kwake, nyinyi watu wa Magarini mlidhulumika zaidi, kwa sababu mulimpatia kura yeye, mkampatia huyu Zia, mkampatia Mung'aro na hata mimi kule nikapewa. Lakini ni kwa nini kura za Harry Kombe zikasemekana zilikuwa ni haramu, za ile nyingine zikawa ni halali? Sasa tarehe 27 tumregeshe Harrison Garama Kombe arudi kama mbunge wa chama cha ODM.
Baadhi ya wakazi walihimizana kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura na kumuunga mkono Kombe, wakisema kuchaguliwa kwake tena kutahakikisha kuendelea kwa miradi iliyoanzishwa.
Tuhakikishe every single vote haziendi kwa mtu mwingine, na tu watu wote wamesajiliwa, ili kwamba sisi nasi tupate haki za kidemokrasia, ili kwamba tuchague yule mtu mwenye tunampenda.
Tunataka tulete kura ili na sisi vijana waandikwe kazi, barabara tupate, na mifugo yetu iweze kupata mahali ya kulisha, na sisi tuishi kama watu wengine.
Huku kampeni zikiendelea kupamba moto Kilifi na maeneo mengine yanayoshiriki uchaguzi mdogo, wapiga kura wanahimizwa kufanya maamuzi ya busara yatakayochochea maendeleo katika maeneo yao.
Naanza la jana barabara hizi haha inabongeka fude skuli kile yako na watoto wangapi?
Rose Kaguku, Runinga ya KU, Nairobi.